Niliamka naomba mpaka loji nzima waliamka. Niko naomba, namwambia Mungu naomba sasa unifunulie. Nilichokuwa namuomba Mungu ni kitu hiki.
Kimoja.
Unifunulie nipate kulijua agizo lako halisi. Unajua watu tumekuwa kama Matomaso, mpaka tunasadiki kwa kuona, mpaka ujionee, ushike, ujionee mwenyewe.
Mpaka kuona. Ushike.
Hata Yesu alimwambia Tomaso, njoo uone ubavu wangu, uone kama huu sio mkuki. Kwa sababu walimwambia kwamba Yesu amefufuka, hakuamini.
Eh.
Akasema amefufuka wapi? Wakati anashangaa shangaa akatokea.
Sawa.
Akatokea ukutani akaja, akamwambia Tomaso njoo kwanza uangalie. Maana wewe unasadiki kwa kuona, ndio maana akaitwa Tomaso. Ni kusadiki kwa kuona.
Yeah.
Mpaka ujionee mwenyewe. Sasa njoo uangalie, huu ubavu sio alama ya mkuki huu. Hebu angalia hapa. Angalia mikono, sio misumari hii. Akaiona. Sasa mimi mwenyewe nikasema hapana Mungu, nataka nidhihirishe agizo lako ni lipi na kwa nini maji yalihusika kwenye uponyaji wangu wa madonda tumbo wakati nikiwa nyumbani saa 4 usiku.
Sawa.
Na sio kwamba niliombewa na nabii yoyote kwa njia ya TV wala nini. Nilisema kwamba nilifuatilia ushuhuda wa mchawi mmoja, alikuwa mganga. Baadaye wakati tunaingia kuomba, Mungu Roho Mtakatifu ndo akaagiza.
Sawa.
Shemeji yangu akachukua maji ndani, tena akaambiwa usiweke kwenye kikombe cha plastiki, weka kwenye kikombe cha nta. Unaona haya maagizo ya wakati, ya ufunuo wa wakati.
Yeah.
Kwa hiyo aliambiwa usiweke kwenye nini? Kwenye kikombe cha plastiki, weka kwenye glass.
Plastiki.
Maana yake ilikuwa ni maagizo ya wakati, sio ya mazoea, sio utaratibu kama huo wanaofanya mafuta sio. Hiyo sio kanuni ya uponyaji.
Sawa.
Mungu anapoamua kumponya mtu kwa kutumia kitu, hichi kiti, hiki kiti nilichokalia kinaweza kikakuponya. Ulikuwa umeteseka miaka mingi sana, ukashangaa siku ya siku unasikia sauti inakwambia nenda kaguse kwenye kile kiti.
Yeah.
Labda ulikuwa unasumbuliwa na pressure au uvimbe au kisukari au ulikuwa unasumbuliwa na miguu inawaka moto. Mungu akasema nenda kaguse kwenye kile kiti. Ukaenda ukagusa kile kiti, ukafika unagusa tu hapo ukapokea uponyaji.
Yeah.
Sasa mtu mwingine hata kama ana tatizo kama la kwako, akija akagusa hapo, hata uone huo uponyaji, kwa sababu huo uponyaji ulikuwa umekusudiwa wewe kwa majira na nyakati.
Hawezi. Ndio.
Ndio maana Yesu akatufundisha kwamba hata tope linaweza likaponya, lakini sio kanuni ya uponyaji.
Yeah. Sawa.
Sasa nilipoomba pale nikamwambia Mungu nifunulie, nikarudi kulala.
Sawa.
Sasa kwa wale wanaonifahamu pale waliamka, hadi wale tulikuwa nao msafara mmoja wakaamka na wengine mliza, mimi kuna nini huyu amepatwa na nini? Wakasema huyu ni mtumishi wa Mungu, tunamfahamu vizuri, kwa hiyo yuko anaomba, yamkini kuna mambo fulani labda anaombea ya.
Kuna mambo yanaendelea hapo.
Kwa hiyo wakatulia kimya, nikasikia tu baadaye wametulia wenyewe. Baadaye nikaanza kusikia simu zinaingia. Wakati huo mimi niko naendelea na maombi, labda waniulize kuna nini kimetokea, lakini mimi nikawa nimetulia. Baada ya pale nikawa nimelala. Nisikilize, nilipolala yaani hata sekunde moja haikuisha, sidhani kama iliisha hata dakika moja, nikafunuliwa paa.
Yeah.
Mungu bado sasa ndo ananipeleka kwenye hatima
Sawa.
ya mustakabali mzima wa kufichua siri za manabii wa nini.
Wa uongo.
Nikafunuliwa paa, ninaona mama wawili, wamama wawili wanakuja wamebeba binti mmoja mdogo mwenye miaka kama 3 4, lakini miguu yake imekunjamana hivi ya huyo binti, wamembeba kama mlemavu ya.
Sawa. Miguu ya nani? Sawa. Kama mlemavu fulani wa miguu.
Sasa wanakuja wananiambia, mtumishi wa Mungu, tunaomba umuombee huyu binti apate kupona. Nikamwambia nimwombee, ana tatizo gani? Miguu hii ni mlemavu lakini pia anaumwa, ni mgonjwa. Nikamwambia basi muwekeni hapo. Nimeshika Biblia, nilikuwa nimeshika Biblia.
Sawa.
Nikamwambia muwekeni hapo nimuombee. Wakati wanamweka chini, wakamweka tu chini kama hapo ulipo.
Sawa.
Nikasema ngoja niende nikamuombe, ila nainua tu mkono hivi kabla hata sijamgusa, yule binti akainuka. Yaani miguu ikanyoka. Ilikuwa imekunjamana kabisa hivi, hawezi kuinuka.
Sawa.
Lakini miguu ikanyoka ikanyoka, muda huo akasimama.
Sawa.
Aliposimama akawa amepona. Alipofunguliwa wale wamama wakawa wanashangilia wanamtukuza Mungu. Nikasema he. Sasa mimi nikaanza kujishangaa kwamba hivi hata kabla sijaweka mikono mtu tayari amepona. Hata kabla sijamwekea nini mikono mtu amefunguliwa.
Mikono.
Nikasikia sauti inaniambia huu ndio uponyaji niliouagiza, sawasawa na kitabu kile cha Marko ile sura ya 16 na mstari wa 15, ile sura ya 16, kitabu cha Marko ile sura ya 16, Marko ile sura ya 16. Naomba tuende haraka hapa. Marko 16:15. Nitasoma hapa. Biblia inasema hivi.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kiumbe.
Anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ishara hizi zitafuatana nao.
Hizi waaminio
Anasema hivi, waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina la nani? La Yesu watatoa pepo.
la Yesu.
Lakini anasema watasema kwa lugha mpya, yani kunena kwa lugha, kwa jina la nani? La Yesu.
Yesu.
18, watashika nyoka. Watashika nyoka.
Nyoka.
Sasa kuna watu wanatafsiri tofauti hapa. Tunaposema nyoka ni nguvu za adui, shetani. Sio, unaelewa?
Yes.
Sio uende ukakamata nyoka tu halisia, ukakamata nyoka tu kwamba Biblia imesema watashika nyoka. Utakufa. Wakati mwingine utakufa kwa kumjaribu Bwana Mungu wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu yao juu ya wagonjwa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Akaniambia hili ndio agizo nililoliagiza.
Amina.
Uponyaji halisi ni wa kuweka mikono juu ya wagonjwa, na sio tu kuwawekea mikono. Kuna wakati huo kwenye mkutano wa Injili watu ni wengi, hata kabla hujaweka mikono watu walishaanguka mapepo, watu walishafunguliwa, kwa sababu nguvu ya Mungu imetawala eneo lile.
Sawa. Ndio.
Utiisho wa Mungu huwa unashuka kwa ajili ya uponyaji na kuwaponya watu wake.
Amen.
Hata kama mtu yuko wapi, ukitamka neno lolote, umekaa kwenye madhabahu sahihi ya Mungu, linatokea.
Amen.
Ndio maana watu wengi nimewaombea wamefunguliwa. Maelfu ya watu wanaweza kaja wakashuhudia. Maelfu ya watu wengi sana. Unaombea hata kwa njia ya simu wanafunguliwa, bila maji, bila mafuta, bila chumvi, bila kitambaa, bila matope, bila chochote. Akasema wataweka mikono juu yao walio wagonjwa nao watapata afya. Akaniambia huu ndio uponyaji halisi niliuagiza, nami nakutuma ukafanye hivyo. Si unaelewa mpenzi mtangazaji?
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo ninavyokuagiza.
Ndio.
Akasema habari ya kwamba natumia vitu kama vile nilivyokuponya wewe kwa maji ni ufunuo wa wakati.
Sawa.
Kama nilivyosema hapa, narudia mara kumi kumi. Kina Naamani walikuwa wakoma, walikuwa wengi, lakini kwa nini hawakutakaswa na maji? Kwa nini watu hawakuchukua yale maji ya mto Yordani wakapackage, wakasema jamani, haya maji yameshapokea upako, sasa ameombewa na mtumishi wa Mungu Elisha.
Ndio.
Sasa kama ameombewa na Elisha, maana yake sasa amepokea upako. Kwa nini wasingechukua kwa wanapaki kwenye machupa, wanaanza kuwapa watu, kawapakeni wale wagonjwa wenye ukoma, au wengine waweke kwenye maji wajitakase, wajaribu kuoga wajitakase. Ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu ulikuwa ni ufunuo juu ya Naaman, haukuwa ufunuo kwa ajili ya watu wengine.
Ndio. Wengine.
Ndio maana nikasema kwamba kuna maandiko ambayo nitayaleta wakati naenda kumalizia ushuhuda huu.
Sawa.
Kuna maandiko ambayo nitayaleta hapa ili niweze kufichua habari maandiko ambayo wanayatumia manabii wa uongo.
Kabla hujaendelea hapo, utamalizia.
Ndio.
Kuna kitu ulikiongea hapo sasa hatukujua kama ulikuwa una maana ya kwamba utabidi ueleze pia. Kwa mfano kwenye yule shemeji alipoagizwa asiweke maji kwenye glass, kwenye kikombe cha plastiki, lakini akaambiwa aweke kwenye, maana yake nini?
Asiweke kwenye kikombe cha nta, ndio kwenye glasi.
Kikombe cha plastiki kina nini? Au ulifunuliwa au kufunuliwa?
Sasa mimi ni ufunuo tu ambao mimi hata mimi sikuelewa, kwa sababu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Au kwa kuelewa?
Ndio maana tunazungumza hapa maagizo ya Roho nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu anavyoweza kuagiza kitu kwa wakati, kwa sababu uponyaji wa Roho Mtakatifu ni maelekezo yeye mwenyewe. Anaweza yani nje na uponyaji wa kuwekea mtu mikono, Mungu anaweza akafunua kitu chochote. Na ndio maana leo unaweza mpenzi, ni swali zuri mpenzi mtangazaji, unaweza ukaombea, unaweza ukaleta nguo ya mtu ambaye ni mgonjwa, yuko hospitalini, mtu amelazwa, hawezi kufika hapa, ukaleta nguo yake tukaiombea kwa imani.
Sawa.
Ule sio uchawi wala sio ushirikina, ni nguvu ya Mungu.
Sawa.
Yaani tunaomba kwa imani kwamba hii nguo ya huyu mtu itapokea nguvu kwa imani, lakini kwamba badala ya yule mgonjwa aliyoko wapi? Kule hospitalini, tunaombea, lakini yamkini apone au asifanyeje, hatuwezi kulazimisha.
Hospitali. Ndio.
Yamkini anaweza akapona au asipone, sawa sawa na ufunuo wa nani?
Sawa. Sawa.
Wa Mungu, kama Mungu hajaruhusu.
Amina.
Lakini pia masuala ya kuombea, mfano ardhi, ni kitu cha kawaida. Mfano unataka kuombea kiwanja chako, kupita kwenye ardhi ukazunguka ukaombea ni kitu cha kawaida.
Sawa.
Kuombea udongo, mfano kuchukua udongo wa eneo fulani, kuomba kwa kuvunja madhabahu iliyoko juu ya ile udongo, sio uchawi.
Sawa.
Tatizo ni pale ambapo tunauchukua udongo kama njia ya uponyaji.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Sawa.
Mfano kuchukua udongo wa eneo fulani, kwa sababu hizi kanuni pia ni za kichawi.
Yeah.
Wachawi wanafanya hivyo, wanafunga ardhi, wanapanda roho kwenye udongo. Sasa ukichukua udongo mfano wa maeneo yako, mfano kwenye kiwanja chetu hiki, ukachukua udongo kwenye pembe pembe pembe, alafu ukasema hapa ninakuwa nauombea ule udongo, ninavunja. So unaombea udongo ili upokee upako. Ninavunja madhabahu iliyoko juu ya nini?
Ya nani udongo?
Ya udongo.
Ile ardhi.
Mfano juzi juzi kuna yule binti ambaye alikuwa anachapa 666 ambaye nilimwombea akiwa alikuwa anachukuliwa anakula nyama za watu kuzimu na nini. Wakati nimefika pale kwa mchungaji, wakati nimefika pale ananiambia kuna binti yuko hapa ameletwa, ana siku 9 wako wanafanya maombi pale.
Hivyo mchungaji hana ushuhuda
Ushuhuda atakuwa nao.
huyo mama? Sawa.
Ndio.
Tuendelee.
Ana ushuhuda mzito na upo.
Sawa. Sawa.
Ya. Na anaweza kuelezea zaidi kile kilichotokea pia.
Sawa.
Amen.
Mhm.
Lakini pia mume wake ana ushuhuda, amewahi kufa mara kadhaa.
Mume wake.
Ya, na ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili.
Sawa.
Ya. Sasa wakati nafika pale yule binti, kwa sababu mimi mara nyingi huwa napenda sana nipate historia, background ya mtu.
Mm.
Akinipa background, unajua kuna matatizo mengine ambayo hayawezi yakaondoka bila kupata background.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu bado anatumikia madhabahu ya giza bila kujua.
Sawa.
Amepewa vitu fulani labda vya asili vya ukoo vya nini, anavyo ndani. Na ndio maana watu wengi wameshindwa kufunguliwa.
Sawa.
Watu wengi wameshindwa kufunguliwa kwa sababu kuna vitu bado anavitumia. Mtu bado anatumia dawa za kienyeji. Mtu bado anatumia mafuta ya manabii na chumvi za manabii na vitu vya upako.
Mm.
Mtu bado anatumia, amepewa labda shuka leusi sijui na nini, amepewa labda irizi kwa mganga, amepewa dawa fulani ameweka ndani. Shetani bado ana kibali na vile vitu.
Au bado anaenda kwenye makaburi ya babu na mabibi?
Bado anaenda kwenye makaburi kuomba, anaenda kuomba mizimu, anaenda kuomba kwamba ni babu yangu ni nani yangu. Unafikiri huyu mtu hata kama ataombewa na manabii? Ndio maana watu wanateseka leo.
Hawezi. Hawezi kupokea.
Utaenda kwa manabii wa kila aina hautaona uponyaji. Utabadilisha kila manabii, utanyweshwa maji, chumvi na mavi ya upako na mikojo ya upako. Nabii atakwambia kunywa mikojo yangu ili upone, utakunywa. Kwa sababu watu leo wanatafuta uponyaji.
Yeah.
Yuko tayari hata atembee na manabii. Siku kuna watu wamezidi na manabii, anakuambia ili upate mtoto inabidi utembee na mimi ili upate mtoto.
Ndio. Yeah. Mm.
Analala na nabii. Kuna watu wamezini na manabii, manabii hao wa uongo wanazini na watu.
Yeah. Mhm.
Watu leo kwa sababu hawajui, hawataki kanuni za Mungu, kutembea na Mungu. Unajua Mungu ni wa kanuni. Niliwahi kufundisha somo hili sana, namna ya kutembea na Mungu.
Yeah. Wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu.
Hili somo nimelifundisha sana, namna ya kutembea na nani? Na Mungu. Mungu ukitembea naye lazima ujue kanuni zake.
Mm.
Mungu anaponya, Mungu anafungua, Mungu anabariki, lakini kuna kanuni za kubarikiwa.
Sawa.
Sasa wewe ufanye kazi, unategemea utapokea wapi hizo baraka?
Yeah.
Unaambiwa pokea magari, pokea jumba, pokea magorofa, pokea, unapokea wapi?
Mm.
Na watu wameshindwa hata kufanya kazi wakiaminishwa kwamba wanapokea. Wameng'ang'ana kwenye TV.
Mm.
Mtu anasubiri kupokea majumba. Sikiliza. Ndio maana tumetengeneza maskini wengi kwenye mataifa yetu. Watu leo wengi ni maombaomba. Na tumetengeneza vibaka wengi kwa sababu hawataki kufanya kazi. Na maskini wengi. Kumbe kinachotakiwa, Mungu anasemaje? Anasema nitabariki kazi ya mikono yenu.
Yeah.
Mungu anabariki kazi ya mikono. Habariki tu minane, habariki majumba.
Mm.
Hiyo gari unaenda kuipokea stendi ya wapi?
Yeah.
Hiyo gari unaenda kuipokea stendi ya wapi? Kwamba pokea gari, pokea nyumba, pokea mtoto. Huyo mtoto unampokea wapi?
Yeah.
Unampokea wapi? Mtapokea ndio watoto, lakini hao watoto wana madhabahu za giza. Wametoka kuzimu. Ukifuatilia ule mkanda wa Kanumba kuna kipengele nilikisahau. Kanumba kuna binti alikuja, mama mmoja akamlalamikia wakati huo bado ni mtumishi kwenye ile Devil of Kingdom.
Mm. Mm.
Akasema ninataka mtoto, mchungaji nataka mtoto.
Mm.
Kanumba alimwambia usijali, fumba macho. Akafanya ishara zake, akamgusa tumboni, akamwambia basi nenda. Baada ya miezi miwili kwenda kupima na mtoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni halisi.
Yeah.
Hao watoto mapacha mapacha mnawapokea huko madhabahuni, pokeeni tu.
Mm.
Lakini mtakuja kujuta. Kwa sababu hata shetani anatoa watoto.
Mm.
Shetani anatoa watoto.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna kitu kingine pale nitaka kule nyuma nitaka nikisawazishe vizuri ili watu waweze kuelewa, kwa sababu japokuwa hapo baada ya kutoka sasa kule Ukerewe, baada ya kutoka Ukerewe nimerudi sasa huku, baada ya Mungu kunifunulia yale, akaniambia unatakiwa kusema habari hizi kwa mataifa yote, nenda ukawaambie na usiogope.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Sawa.
Mimi nilikuja nikasema Mungu nipe hekima ya kuzungumza mambo haya, kwa sababu kwanza hao manabii ni watu wakubwa
Mm. Mm.
na ni mabilionea
Mm.
na wana chaneli kubwa, wanaweza wakaniua asubuhi tu mapema.
Mm. Mm.
Nikasema Mungu nipe hekima ya kuzungumza, niziseme hizi habari kwa namna gani?
Mm.
Nipe hekima ya kuzungumza.
Sawa.
Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama siku ya tano hivi.
Mm.
Jumapili iliyokuwa inafuata nilikuwa nimealikwa na mchungaji mmoja, amenialika kwenda kuhubiri kwenye kanisa lake.
Sawa. Mm.
Nilipofika pale wakati wa Sunday school tu pale tunamshukuru Mungu, nilishangaa Roho Mtakatifu ananishukia tena. Nikanena kwa lugha sana mpaka nikajiuliza, hivi Mungu kuna nini hapa unataka kusema?
Mm.
Labda kuna ujumbe unataka kusema kwa watu wako, au kuna tatizo ambalo limetokea, au kuna nini?
Mhm. Mm.
Kwa sababu haikuwa kawaida.
Ndio.
Nikanena kwa lugha sana, lakini baadaye nikasikia nimetulia.
Mm.
Baadaye tukaendelea na ibada. Nimeinuka kuhubiri, nimehubiri mpaka niko namaliza, nasikia sauti ndani inaniambia, kwa nini hausemi habari za mtu huyu?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini hausemi habari za mtu huyu? Yaani ndo sauti tu inaniambia, nimekuambia, nimekufunulia yote haya mpaka nimekupitisha mpaka umeenda kwenye madhabahu, mpaka nimekuonesha kila kitu kinachofanyika.
Sawa.
Lengo ili uoponye mataifa, maelfu ya watu waweze kufunguliwa, waweze kurudi makanisani, kwa sababu watu wameniacha mimi katika nyakati hizi.
Mm.
Nikasema Mungu nipe hekima, nianze kutaja kabisa na jina la mtu huyu na kuwataja baadhi, kwa sababu nilipewa assignment ya mtu huyu.
Mm.
Niliambiwa ulitaje moja kwa moja, mwenye masikio asikie, mwenye macho aone, na apambanue kwamba miongoni mwa watu wanaofanya kama haya, wanaotumia vitu vya upako, mafuta ya upako, vitu vya upako vya ovyo ovyo, vya ajabu ajabu, ni wakina nani, ili aweze kujiepusha nao.
Eh. Mm. Mm.
Wakati namaliza kabisa ibada, nikasikia tu homa kali sana.
Mm.
Yaani ilikuwa homa ya ghafla, imenikamata kwenye mifupa humu.
Mm.
Nilisikia kama baridi fulani inaingia kwenye mifupa.
Sawa.
Ghafla, homa kali sana, kichwa kinaanza kupiga.
Mm.
Nikasema hivi, Mungu anaruhusu niugue niko katikati ya madhabahu na niko ndo niko namalizia ibada afu naruhusu homa ya namna hii. Sikuelewa ile homa ni ya nini na imetoka wapi.
Mm.
Nikainua watu haraka haraka, nikamwambia basi tunaishia hapa somo letu, alafu naombeni muinuke tuombe. Wakainuka pale, nikawaombea, baadhi watu wakafunguliwa pale na nini.
Mm.
Nikamwambia mchungaji, samahani, naomba unipe ruhusa twende nyumbani nikapumzike kwanza, nasikia nimeshikwa na homa ya ghafla sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda paka kwa mchungaji. Mchungaji akanipeleka paka nyumbani kwake.
Mm.
Pafika pale nikawa nimejimwagia maji kichwani. Akasema labda uoge, nikasema nipe tu maji nijimwagie. Nikasema hivi ni homa gani? Ni malaria? Ni typhoid? Mimi hapo sina tatizo lolote.
Sawa.
Sina tatizo lolote.
Mhm.
Nikasema hii shida gani? Basi nikawa nimelala.
Mm.
Nimejilaza mle ndani, nasikia kichwa kama vile kinaanguka.
Sawa, kinapiga.
Kichwa kama vile, yani kama vile kichwa kinapasuka, kinapiga kama kipanda uso hapa.
Mm. Mm.
Nikawa namtafakari Mungu, nasema hivi Mungu ni nini?
Mm.
Kwani umeniruhusu hili? Sikupata majibu.
Mm.
Imefika mida ya saa 10, 11, nikatoka pale nikaomba ruhusa, nikamwambia mtumishi, naomba tu mniruhusu niende nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasafiri kurudi nyumbani. Ilikuwa nje ya mji kidogo.
Sawa.
Kanda za huko. Nikawa nimerudi kwa mchungaji mmoja anaitwa Joyce Gembe.
Mm.
Nikawa nimerudi.
Mhm.
Nimefika nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nipitilize hospitali.
Mm.
Nafika hospitali pale, wakabidi wanichome sindano ya kutuliza nini homa kali. Waliponichoma sindano kidogo nikasikia nafuu.
Mhm.
Baada ya hapo nikawaambia sitalazwa, naomba mniruhusu nirudi nyumbani.
Eh.
Nilikuwa na yule mtumishi yule mwimbaji John Mizungu, ndo alikuwa amekuja kuniona, kwa hiyo ikabidi wanichukue tukarudi nyumbani.
Sawa. Nyumbani.
Nikamwambia acha tu nikaugulie nyumbani. Fika pale nyumbani nimekaa ile Jumatatu, Jumanne, naumwa hoi kweli, hali mbaya.
Mhm. Sawa. Ndio.
Lakini nikawa nasikia sauti ndani inaniambia, kwa nini hausemi habari za manabii za nabii huyu na manabii wa uongo?
Mm. Mhm.
Nimekufunulia ili useme. Nikasema nipe hekima, lakini sijajua kama ndo tatizo lile.
Mm.
Nimeenda, nimefika siku ya Alhamis.
Ndio.
Nikasikia ilikuwa Ijumaa, tulikuwa na tumetengeneza roster ya kutembelea watumishi mbalimbali, tunafundisha wachungaji, wainjilisti, tunawafundisha kwa sababu mimi si kiongozi wa wainjilisti ngazi ya jimbo, ni mhasibu wa jimbo hapa ambao ni wilaya mbili.
Mm. Sawa. Mm.
Yeah. Nikawa tumetengeneza roster ya kwenda kufundisha wainjilisti na walimu.
Mhm.
Tunaenda kuwafundisha, kuwaseminisha juu ya habari ya kuijua TEBE. Yaani wajue chama cha, wajue hii idara ya TEBE, idara ya wainjilisti na walimu, jinsi inavyotenda kazi.
Mm. Ndio. Mm.
Unajua watu wengi hawaelewi wakati mwingine namna inavyotenda kazi.
Sawa.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaseminisha, kuwapa elimu. Kwa wakati kesho yake ilikuwa Ijumaa, ndio tunaenda kwenye semina hiyo.
Sawa. Mm.
Kwa siku ya Alhamisi nasikia sauti tu inaniambia nenda kwenye hiyo semina. Nikawa nimemwambia mkurugenzi wangu, nikamwambia mimi siwezi nikaenda kwa sababu najisikia mwili hauko vizuri, bado naumwa.
Sawa.
Lakini baadaye nikaambiwa wewe nenda. Kwa hiyo asubuhi Nikaamka tu nikasema sasa nitawezaje kufundisha?
Mm.
Niweze kufundisha semina akati bado najisikia mwili huko vizuri, ila naambiwa tu wewe nenda.
Na hali hiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda. Nilipofika pale sehemu moja inaitwa Lalago.
Mm.
Nilipofika pale kwa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Kadara, ni mashahidi waliokuwepo pale siku hiyo.
Mm.
Ndio mara ya kwanza naanza kutoa hizo siri za manabii wa uongo na mtu huyu na kumtaja halisi jina lake bila kuogopa, kwa sababu Mungu aliniambia sasa baadaye, wakati nafika pale ananiambia nimekuambia useme bila kuogopa.
Sawa. Mm. Mm. Eh. Mhm.
Baada, wakati nimesimama pale, zamu yangu imefika ya kufundisha, nikasema leo na naongea na ninatoa siri zote.
Mm. Mm.
Nilipoanza kuzitoa na wajaribu kuwaasa watumishi wenzangu, wachungaji pale, wainjilisti wapo, walimu wapo, watu mbalimbali.
Mm.
Nilipoanza kuasa nikawaelezea na ile yote Mungu aliyonifunulia kwa ufupi sana.
Mm.
Nilishangaa Roho Mtakatifu anashuka pale pale. Nilishuka chini nikapiga magoti nikaanza kunena kwa lugha.
Mm.
Alafu na ule ugonjwa ukapotea pale pale.
Pale pale. Mm.
Mimi sio mara ya kwanza kuugua kama Mungu anataka kunipa ujumbe fulani.
Mm.
Ni mara ya tatu hii.
Sawa.
Nakumbuka. Na ndio mara ya mwisho hii ya manabii wa uongo naugua, Mungu anataka kunipa ujumbe.
Mm. Sawa.
Mara ya kwanza ilitokea kwa mtoto wangu mmoja. Kwanza kabla ya mtoto wangu ilitokea kipindi cha corona.
Mm.
Wakati corona imeingia duniani, ilikuwa ilipofika mwaka 2020 mwezi wa 4, imeshaingia pia hadi Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Niliwahi kuugua siku 4.
Sawa.
Niliugua karibia siku 4.
Mm.
Mpaka ibada ya Jumatano siku hiyo sikufanikiwa kwenda ibadani.
Sawa.
Naumwa kabisa homa.
Mhm.
Lakini sisikii kutumia dawa yoyote.
Mm.
Unajua nikiugua ugonjwa wa namna hiyo huwa nasikia kabisa ndani naambiwa kwamba huu ugonjwa sio wa nini?
Mm.
Sio wa kutumia dawa.
Mhm.
Kumbe kuna kusudi ambalo Mungu anaenda kuliachilia.
Sawa.
Sasa nilipougua siku ya kwanza, ya pili, mpaka ikifika siku ya Jumatano, wala nikashindwa hata kwenda. Niliugua siku ya Jumaa, ilikuwa Jumanne ya Jumatano nikashindwa kwenda ibadani.
Mm.
Nikamwambia mke wangu na familia, mtaenda kule, mtawaambia watumishi wa Mungu, mimi waniombee, mniombee wakati mnaendelea na ibada, mniombee kwa sababu mimi hali yangu sio nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Na nikawa siwezi hata kuomba. Lakini ikafika ile Alhamisi.
Mm.
Alhamisi naambiwa usiku kwamba nenda ibadani.
Mm.
Usiku ulipofika Alhamisi niliambiwa nenda ibadani.
Sawa.
Na kweli siku ya Ijumaa nikajikongoja hivyo hivyo, najivuta kwenda ibadani.
Mm.
Nilikuwa wa kwanza kuingia madhabahuni.
Mm.
Nafika pale madhabahuni nimekaa kwenye kiti kama hivi.
Mm.
Siwezi hata kuimba nyimbo za tenzi, nikasema nianze kuomba maombi ya binafsi. Nikasema ngoja nichukue tenzi za rohoni zilizorekodiwa kwenye simu.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua simu nikaweka tenzi za rohoni iliyorekodiwa.
Usikilize.
Nikusikilize, nianze kufuatisha. Yaani siwezi kuimba mwenyewe, yaani bado hali yangu sio hata kuimba siwezi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikaanza kufuatisha. Wakati nafuatisha kwa njia ya simu, nilishangaa Roho Mtakatifu ananishukia pia.
Mm. Mm.
Nikaanza kunena kwa lugha, nikaenda hadi madhabahuni pale.
Mm.
Nikanena kwa lugha sana. Baada ya pale niko nanena kwa lugha pale madhabahuni, kumbe washirika wameshajaa kanisani.
Mm.
Wameshajaa kanisani.
Mm.
Wanasikiliza. Walifika tu kimya kimya, wanaona mimi niko pale madhabahuni.
Mm.
Wakati naendelea pale nikainuka, niliinuliwa tu pale na Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho Mtakatifu akatamka.
Mm.
Akasema mwenyewe kwa kinywa changu kwamba ugonjwa wa corona sio ugonjwa wa kawaida.
Mm. Mm.
Ombeni sana. Ni kauli hiyo hiyo tu iliyotolewa.
Sawa.
Ugonjwa wa corona sio ugonjwa wa kawaida.
Mm.
Ombeni sana.
Sana. Mm.
Alafu baada ya pale ule ugonjwa ukapotea.
Sawa.
Nikawa mzima.
Mm.
Yaani sikia tu kama nguvu fulani inapita, kama vile mtu fulani aliyevuliwa vazi fulani. Sio kwamba nilikuwa naumwa corona, ni Mungu alikuja kwa style hiyo ili kuleta ujumbe, na imenitokea kwa mara hiyo ya kwanza.
Ah. Sawa. Sawa.
Mara ya pili ilikuwa mwaka 2020 hiyo hiyo mwezi wa 5, wakati mke wangu anaenda kufunga, anaenda kujifungua.
Mm. Sawa.
Mke wangu alipojifungua mtoto wangu wa pili anaitwa Zakaria wa kiume.
Mm.
Siku ameenda hospitalini, tulienda naye, nimempeleka na pikipiki mpaka pale zahanati.
Mm.
Ile anaingia leba kujifungua.
Mm.
Mimi nikabaki naumwa hapa kitandani.